Moja ya kati ya watu wanaokuwaga wanalalamikiwa sana kwenye maduka ya madawa, labda wafanyakazi wakiachiwa huwa wanaongeza bei. Leo tuko na mdada hapa tujue likoje. Mambo vipi?
Poa.
Hili kesi zinazokujaga mnapandisha bei labda mkiachiwa na mabosi wenu, hili swala likoje kwako? Na kitu kingine, vipi kuhusu expiry date za madawa? Mteja akija, labda unampaga knowledge ya kiasi gani ili aelewe hata akienda sehemu nyingine au hospitali?
Kuhusu kupandisha bei ya madawa, cha kwanza inategemea na bei ya sokoni na kwa bei ya sokoni ipoje. Naangalia bei ya sokoni na bei ya kuuzia na bei ya kununulia. Kwa hapo nakuwa natenga. Bei ya kununulia nimenunua kwa shilingi fulani, ya kuuzia nitauza kwa shilingi fulani. Alafu pia inategemea na mtu mwenyewe nenda kuuza. Pengine bei elekezi imeshaelekeza dawa kuuzia, bei ya kuuzia dawa ni kiasi fulani. Mwingine anakuta anajiongezea mwenyewe. Hata kama ukiongeza, basi ongeza, usiwe unamuumiza mteja kununua hiyo dawa. Kuhusu expiry date ya dawa, tunashauri dawa ina expire mwezi huu, utumie miezi 3 baadaye mbele, isizidi miezi 3.
Na vipi kuhusu matumizi ya kondom? Huwa mnawaelekeza watu wakija kununua? Maana wengine wanaonaga aibu kujikinga na maradhi ya ukimwi HIV. Kuna mtu anaweza akaja hapo akachukua akaona watu wamejaa. Hili swala likoje? Wengine wanakujaga direct. Kwa experience yako tangu uanze kufanya hii kazi.
Wapo ambao hawana mtu, usipokuwa na aibu, mtu mwingine anakuuliza basi nielekeze inatumika vipi, namuelekeza. Lakini kuna mwingine ana hata aibu ya kukuuliza. Hata asipokuuliza utamuelekeza, utamwambia sawa, hii itatumika. Mwingine unamuuliza kwanza, unaelewa matumizi yake? Atakujibu ndio au hapana. Akikujibu ndio, unamwambia sawa, ataondoka. Kama hapana, itabidi uchukue jukumu la kumuelekeza.
So